Kumbuka kubonyeza subscribe hapo chini.
Mambo vipi mtazamaji wa Emotion Studio TZ? Leo bana tuko kwenye kipindi au segment inaitwa Mkasa Wangu. Mkasa Wangu ni kipindi ambacho kinakuwa kina discuss, kinaelezea maisha mengi, maisha tofauti tofauti ya watu au Watanzania mbalimbali ambao wamepitia mikasa mingi kuhusu maisha, changamoto wanazopitia na kuelimisha jamii juu ya yale yote ambayo yanahusu jamii. Sasa leo kwenye mkasa wangu nimetembea maeneo fulani inaitwa Yombo Dovya kwa Mzala maarufu au kwa Masista. Nimekutana na mshikaji ambaye alishawahi kwenda South Africa akapiga mitikasi yake alafu akarudi, lakini mshikaji katika mitikasi yake kuna vitu ambavyo amekutana navyo bana. Hasa kama unavyojua watu wanaotafuta maisha wanakuwa na vitu vingi. Sasa nisiwe mwongeaji sana, twende ukamsikilize mshikaji anakupa story gani ambayo imemkuta kwenye mkasa wangu.
Kumbuka kubonyeza subscribe hapo chini.
E bana bro, mambo vipi?
Shwari kabisa.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Bana, tuanze kwa majina bana, watu wanakufahamu kwa jina gani?
Mimi naitwa Mohamed Mkubwa Hasani, ni mzaliwa wa Tanga.
Mohamed bana, mzaliwa wa Tanga. Bana, Tanga vipi lakini?
Shwari tu.
Kabisa.
Fresh kabisa.
Bana Mohamed, kipindi niko njiani bana, nikapata pata story hapo bana, kuna jamaa anaitwa Mudi. Huyo Mudi ana changamoto sijui hivi na hivi, kila kitu nilikuwa nikiulizia, nimekaa sehemu nasikia Mudi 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 Mudi. Kasema bana, ngoja tukutafute Mudi tuweze kupiga story bana. Kwanza tuanzie hapa bwana Mudi. Ehe, tunataka kujua wewe historia yako inahusu nini na ni wapi ulipokuwa umeenda na mpaka leo hii tunakuona hapa Tanzania.
Story yangu mimi inahusu maisha ya South Africa ambayo wakati niko hapa mpaka nimefika kule, changamoto nilizokutana nazo ni nyingi sana. Hiyo ndio historia yangu kwa ufupi tu, kwa ujumla ndio tunaianza hapa.
Okay. Bwana Mudi historia yake ni ya South Africa. Amekwenda South Africa kutafuta maisha. Sasa tunaanza chini mpaka mwisho, tutajua kitu gani ambacho kilimkuta South Africa. E bana, tuanzie hapo. Plani ya kwenda South Africa ilikuwaje?
Ilikuwa ni mwaka 2009, nilikuwa nafanya kazi za ulinzi katika kampuni moja ya Supreme International ipo Kinondoni, nilikuwa nalinda pale. Baada ya kulinda nikawa nimepata mafao yangu ya NSSF kitu kama 700,000 hivi. Kwa nilipopata hiyo 700,000 nikaamua kutengeneza pasipoti international book. Baada ya kupata ile pasipoti, na alikuwa kuna rafiki yangu mmoja alikuja kutoka South Africa anaitwa Rama au kwa jina anaitwa Buju Banton na kama Zese. Kwa jinsi alivyokuja, muonekano wake, afya yake alivyokuwepo, jinsi alivyo yule jamaa, kwa mimi nikanogewa, nikaona ngoja na mimi niende huko nikatafute maisha, au ngoja nikaone na mimi huko anakoishi huyo jamaa South Africa. Kwa hiyo nikaamua mimi kutengeneza pasipoti, ilikuwa mwaka 2009 na kuanza safari ya kwenda South Africa. Baada ya kukata pasipoti nilikuwa nikaenda posta kule nikachange pesa zile pale, kwa sababu nilikuwa na kama 300,000. Nikachange nikapata randi, nilikuwa na randi kama 2000 hivi ya South Africa. Wakati huo nimekata tiketi Ubungo pale basi za Turquoise 300,000 kutoka hapa mpaka Zimbabwe. Kwa hiyo ndo safari yangu ikaanzia hapo. Nikatoka hapa mimi nikaenda mpaka Tunduma.
Ngoja kwanza, kipindi unakata tiketi mpaka unaondoka ilikuwa ni ushawishi wa rafiki yako.
Wa rafiki yangu.
Sasa huyo rafiki yako uliondoka naye au yeye alikupa direction tu ya kwenda huko?
Hapana, si kuondoka naye, alinipa tu ramani na vile vile alinipa namba ya simu. Kwa kuondoka niliondoka mimi mwenyewe binafsi yangu.
Huko ulikokuwa unaenda South Africa ulikuwa unafikia kwa nani?
Kwa kweli wakati naenda kule nilikuwa namfuata huyo rafiki yangu Rama, lakini baada ya kufika kule kwa kweli yani hakuweza kunipokea, na kila nilipokuwa naweza kupiga simu hakuweza kuipokea ile simu ambayo nilikuwa nampigia ili aweze kuja kunipokea.
Twende kidogo kwa hatua kwa hatua. Ulichukua basi Takwa kutoka Dar es Salaam mpaka
Ile Takwa inatoka hapa inaenda Harare. Kwa hiyo nilikata tiketi hapo Ubungo 300,000 ya Kitanzania, nikaanza safari nitoka hapa Dar es Salaam saa 12 ya asubuhi mpaka saa 2 ya usiku niko boda pale Tunduma tu Zambia. Kwa hiyo kufika pale tukalala, asubuhi tukaanza safari pale ya kwenda Zambia. Kutoka hapo tukawa tunatembea sasa usiku na mchana kwenye basi ile kuitafuta Zambia yote tumeshaimaliza ile mpaka tukafika sehemu moja boda pale Zambia tu Zimbabwe. Kufika hapo tena tukashuka tukagonga tena passport tukaingia tena upande wa Zimbabwe. Kwa hiyo kufika tena pale Zimbabwe tukawa tunasonga tena day and night, yani usiku na mchana mpaka tukafika sehemu moja inaitwa Beitbridge. Yani hapo ukifika tu unaona ule nuru au mwanga wa South Africa. Yani ina maana ukifika pale unaona kabisa hii ni Ulaya ndogo.
Mpakani hapo.
Mpakani panaitwa Beitbridge, yani ni upande wa Zambia na ninaona na upande wa Zimbabwe na upande wa South Africa, panaitwa Beitbridge.
Kwa hiyo pale ndo basi ambapo linapoishia.
Hapana, ile gari ambayo nilikuja nayo imeishia Harare Zimbabwe, Takwa inaishia Harare Zimbabwe. Ndipo nilipoachana nayo pale. Kufika pale tukapanda magari mengine ya gorofa ambayo ni randi 300 kutoka Harare to Johannesburg town.
Okay.
Ni randi 300 ya South Africa.
Baada ya kufika Johannesburg sasa ndo unaona ile ndo Ulaya ndogo bana, mambo yalikuwaje?
Baada ya kufika Johannesburg yani stand pale ni panaitwa Park Station. Yani jinsi muundo wake ulivyo, treni zinakuwa ziko chini ya ardhi, mabasi yanakuwa yako juu, yani ni international stand yani maana yake.
Bana, baada ya kumuona rafiki yako kwamba yeye ndo alikuwa anakushawishi, eh? Hivi unahisi kitu gani ambacho kilikukera afu kikakusukuma wewe uondoke kwenda South Africa?
Baada ya kumwona yule rafiki yangu alikuja kutoka South Africa, muonekano wake, afya yake alivyo, basi na mimi nikaona huko tunakoenda au huko alikotoka kuna wepesi fulani wa maisha kutokana na jinsi alivyo na jinsi alivyoondoka hapa, alikuwa katika hali ya kawaida sana. Sawa, yaani jinsi alivyokuja kanawiri kabadilika. Kwa hiyo na mimi nilipata msukumo kitendo cha kumuona yule bwana Rama yupo katika hali kama ile, afya nzuri, kama nini pale, viatu vizuri. Kwa hiyo na mimi nikapata ushawishi au msukumo na mimi nikaweza kuamua kusonga.
Kwa hiyo ulikuwa unatamani yale maisha ya Bwana Rama na wewe siku moja uyaishi yani.
Ndo maana yake yani.
Ehe, twende pale kwenye basi. Baada ya kuacha basi pale ukachukua zako usafiri mwingine kuanza kwenda. Hiyo ina maana kwamba sasa mmeanza kukutana na wa South Africa humo ndani. Lugha zao ilikuwaje na safari kwa ujumla ilikuwa vipi?
Yani kwa ujumla kutoka nani pale Zimbabwe, nani Zambia kwenda mpaka Zimbabwe, kwa kweli kule njiani kwenye basi kulikuwa kuna Waswahili, na katika hii Afrika hii Kiswahili waga kinajulikana, tulikuwa ina shida. Kwa hiyo tulikuwa tunaongea tu lugha tu ya Kiswahili, baadhi ya wale ambao nilikuwa nao wasafiri wenzangu wa Tanzania wenzangu.
Hapo wakati ulikuwa unampigia simu Rama?
Hapana, mimi Rama sijampigia simu, yani njiani mimi mwenyewe tu nimejicontrol mimi mwenyewe mpaka nimeingia Johannesburg. Rama sijampigia simu mpaka nilipokuwa Johannesburg.
Kwa ulivyofika pale ikawaje sasa?
Baada ya kufika pale Johannesburg niliingia pale kwenye mida kama saa 6 hivi mchana. Umeona basi. Sasa nilipofika pale kwa bahati mbaya, kwa bahati nzuri, wakati niko pale Harare pale naitafuta jozi katika ile gari tulilopanda kulikuwa na Mtanzania mmoja anaitwa Mustafa. Yaani tulijuana mle mle kwenye gari, yani jui wala mimi simjui, tumekutana mle mle.
Naye alikuwa anaenda kutafuta.
Naye pia alikuwa anakwenda kutafuta maisha South Africa. Kwa hiyo basi baada ya kufika pale Jozi pale kushuka ile saa 6 pale, kila nikimpigia simu ile jamaa yangu ambaye tulishadiana kwamba aje anipokee, simu ile ikawa haipatikani. Kila nikipiga simu inakuwa ifanyaje? Haipatikani. Mwisho wa siku sasa akapokea akasemaje, ah bwana mwanangu hiyo ndio Dizonga hiyo. Welcome to South Africa, afu simu kazima. Kwa hiyo sasa akili sasa kichwani mwako utajua wewe mwenyewe uende wapi. Yani hapo ushafika Jozi hapo mwana yule kapokea simu, unaona bwana anakwambia bwana mwanangu hiyo ndio Dizonga, welcome to South Africa, mwana yule kazima simu. Na mtandao kule tunatumia ni MTN. Ndio mtandao wa South Africa.
Bana.
Basi badala ya hapo sasa mimi ikawa namna ya kwenda pale sinasema kwa bahati nzuri nilikuwa nina rendi yani. Unaona bwana, kwa hiyo pale sasa yule mwenzangu yule kidogo mwenyeji akaniambia bwana Mudu siwaze au sio bwana. Twende kule kuna guest fulani kule, yani ni nyumba tu za Uswahilini kama hizi. Yani kulala kwa siku ni shilingi 30 yani ya South Africa.
Huyo jamaa kidogo alikuwa na idea South Africa.
Yule jamaa ni mwenyeji wa kule yani, ni mtu mmoja wa Manzese naye. Mwana, lakini katika story katika kuna design nikawa line nampata. Kwa hiyo basi mimi nilikaa pale guest ya ile pale kwa siku nilikuwa nalipa shilingi 30 kwa muda kama siku 3. Sasa baadaye hela ile ikaniishia. Kwa hiyo sasa hela ile pale ilivyoniishia, alafu sina cha kufanya. Sasa nikawa sasa unajua hizi barabara za juu mfano hizi kama pale Mfugale pale. Hapa inapoanzia ile barabara si kama kuna kama chocho chini kwa mfano. Lakini umeelewa vizuri kijisi ilivyokuwa hapo inapoanzia ile barabara ile. Si kuna kama kachocho hapa chini, kwa chini hivi.
Kwa chini hivi ya barabara pa.
Chini kabisa barabara inapoanzia barabara juu. Kwa hiyo kule mwanangu kule ndoka pale natandika maboksi pale, mimi nimelala pale karibuni yani 3 months.
Miezi mitatu umelala.
Miezi mitatu mimi ninalala pale chini mwanangu. Swala la kula najua mimi mwenyewe yani. Umeelewa vizuri bwana?
Sasa katika ile michakato hapo tunataka kujua ilikuwaje mpaka ukawa unalala hapo, maisha ya changamoto za kulala nini?
Sasa mimi nimelala hapo kutokana sasa ile guest ilishaisha, alafu yule mtu ambaye nilikuwa namtegemea kashazima simu, nitafanyaje sasa? Alafu na mimi nimeshaingia kiumeni, nishaingia kwenye jando. Umenielewa vizuri bwana? Inabidi nipambane na hali yangu. Mimi nimelala pale karibu ni miezi mitatu chini, huwezi amini yani. Kwa hiyo yani mwili ukawa uchawa nini, huwezi amini yani. Chawa kibao yani ulikuwa afu unajua tena chawa wa South Africa. Chawa wa South Africa sio kama chawa hapa. Chawa wa South Africa chawa kweli yani. Akikunyonya damu anakunyonya damu kweli. Kweli. Kwa hiyo mimi nimekaa pale karibu ni miezi mitatu nalala chini pale.
Swala la kula najua mimi mwenyewe asubuhi kukicha najiongeza mimi mwenyewe. Sometimes hata kwenye dustbin ukiona mkate nini, kwa sababu uje kule wenzetu kule wa South. Kama kwa mfano kitu kikawa katika ile expire date, kama kwa mfano kesho. Kwa mkate ule unachukua unatiwa katika dustbin. Sometimes juice ile kama kwa mfano expire date kesho, kwa hiyo utakuta carton nzima imetia kwenye dustbin yani. Umeona bana? Kwa hiyo kama namna gani vile ndio vile unajiongeza fresh, maisha yanafanyaje? Yanasonga. Umeelewa vizuri bwana?
Sasa mbali na kuchukua vyakula kwenye dustbin, hivi hukumbuki hata ni tukio gani ambalo lilikuta kipindi unatafuta chakula? Tukio gumu yani.
Tukio gumu ambalo ninalokumbuka wakati nakuwa ninatafuta chakula ni kwamba wakati mwingine sasa, wakati wa kupita katika yale madustbin, kwa sababu kujue kuna nchi kibao wako kule. Kwa hiyo yani sometimes yani kama vile kuoteana, maana kulikuwa na supermarket maalum. Kila baada ya siku wanawaga wanatoa vile vyakula vilivyo expire date wanaenda kutupa mle. Kwa hiyo ina maana ni time mingi yani ya kwako wewe mwenyewe, namna ushapu wako kuwahi kuamka ili kuwahi pale yani. Umeelewa vizuri bwana? Kwa hiyo baada ya kumaliza ile miezi yangu mitatu ile kulala pale kwa ugumu, nimetoka pale na chawa, kuoga kwa shida, mpaka nywele hizi sometimes zilikuwa zishakuwa kubwa yani. Unaona, kwa sababu hata kunyoa tena inakuwa shida. Umenielewa vizuri bwana? Sasa katika pita pita yangu siku moja nikamwona jamaa mmoja anaongea Kiswahili. Yaani katika pita pita yangu hii nikamwona jamaa mmoja anauza uza ni ndau, yani wenyewe kule tunaita ndau, sigara, pipi, ni kumbe pale pale kuna magendo yani. Pale pale katika ndau unakuta kuna unga, pale pale katika ndau kuna ganja. Yani ile meza ile kama vile vile nini vile vile geresha yani. Unaona kuna pipi, kuna sigara, kuna nini nini, karanga nini, lakini kama gereza, lakini pale pale panakuwa pale mchongote, panakuwa na bangi, sometimes panakuwa na madawa pale, umeelewa vizuri, paka gongo pia vile vile inakuwepo. Yaani mtu anakuwa anafanya biashara ya namna hiyo. Kwa hiyo ndivyo
Kwa pale kuna kimeza ndo kinaficha kila.
kimeza mchwala tu hivi, lakini pale kunakuwa na kila kitu. Na kila kitu. Sasa katika kupita pita yangu nikasikia yule jamaa anaongea mambo. Sasa mimi nikastuka mambo. Ikabidi nikageuka nyuma, mimi nikaenda pale. Bwana vipi mwanangu? Fresh tu. Wewe vipi? Kwa lini? Nikamwambia bwana mwanangu mimi niko hapa sasa hivi na miezi mitatu. Mimi nilikuwa mwanangu nishalala sana chini. Umeelewa vizuri? Kwani wewe umetokea wapi? Nikamwambia bwana mwanangu mimi nimetokea Manzese. Manzese. Mbona huku kuna washikaji fulani wa Manzese? Hebu nitajie jamaa wa Manzese ambao wewe unawafahamu. Mimi nikasema kuna baharia fulani anaitwa King'ong'o. Maona bwana huyo King'ong'o akiingia kwenye banda la njiwa huyo ana act kwamba na yeye vile vile njiwa yani. Umeelewa vizuri? Ina maana wewe unaweza uko ndani kaingia kwenye banda la njiwa, ina maana kama yeye akiwa anaiba njiwa wewe ukistuka kwamba bwana anaiba njiwa, naye analia kama njiwa. Sio, umeelewa vizuri bwana? Ndio yule jamaa akaniambia, mbona mimi King'ong'o namjua? Yuko sehemu fulani Katoni Center, ambapo hapa Katoni Center ni center yani. Kuna gorofa moja refu sana limeenda hewani kama nani 50 juu yani, kutoka chini mpaka juu, gorofa refu sana. Kwa hiyo mshikaji King'ong'o ndio yuko chini pale. Sasa mimi kamba mimi nitampataje King'ong'o huyo, kwa sababu mimi namjua huyo. Ndio yule jamaa yule akanielekeza, bwana fuata hii barabara inaitwa Venezuela hii. Sawa bwana, wewe fuata mpaka mbele huko mbele huko utaenda kuuliza. Kiingereza chenyewe mimi sijui, Kizulu chenyewe sifahamu. Kwa wakati mimi nilipokuwa naenda sasa njiani, yani akili yangu yote natega masikio, nikimsikia mtu anaongea mambo, mimi ndo nadili na huyo huyo. Umeelewa bwana vizuri bwana. Kwa hiyo bwana, kwa bahati nzuri bwana, kufika kule nikamkuta kweli King'ong'o yupo kwenye goli lake na issue zake za bangi. Sasa hivi marehemu kafa tu mwaka juzi, babangu alionipokea South Africa, mlezi wangu. Kafa juzi tu hapa na corona.
Bana, rest in peace Mr. King'ong'o.
Kafa juzi hapa na corona. Alafu yani kinachonisikitisha bahari yangu hata kuletwa hapa hajaletwa wala kazi kwa kule kule yani.
Amefia South Africa kwa corona.
Na kazi kwa huko huko yani. Mwaka jana tuna na corona. Yani huyo ndo babangu, yani ndo mlezi wangu ndo aliyenipokea.
Bana pole sana.
Yani mpaka leo yani kwamba yule jamaa yule yani da yani naona yani ndo yani acha sina mengi ya kuongea yani.
Dai bana pole sana. Tumzungumzie kidogo King'ong'o. King'ong'o alikupokea vipi na akakuamini vipi?
Yani King'ong'o tu pale baada ya kuniona, Mudi, maana ananifahamu yule jamaa fulani tulikuwa naye sana Manzese pale. Baada ya kuniona tu, Mudi vipi fresh? Mwanangu Mudi umeingia, lakini mimi siwezi kukupeleka magetoni leo, wewe lazima uende jando. Jando. Sasa mwanangu nikifikiria mimi mwenyewe nishasulubika miezi mitatu, 3 months na nalala nje. Alafu leo nimemwona huyu baharia wangu tena ndugu yangu, ananiambia bwana Mudi lazima tena uende jando. Jando.
Uko jandoni wapi jandoni?
Yani kwa kule maana yake ukisikia jando, yani ni kwamba kuna gorofa moja lina rosheni 6. Yani humo kuna makabila yote humo ndani yanaishi katika Afrika, unavyosikia Kenya, Uganda nini. Sasa alafu na sisi hapa Tanzania pale gorofa letu liko gorofa la 6 juu kabisa kule. Na hiyo nyumba hiyo haina umeme, haina maji, humo ndani kuna bunduki, kuna wauza, yani ni kwamba kuna mambo chungu nzima humo ndani, gongo nini, wezi, vibaka, watu wakiiba kwa makorokoro yote wanaleta hapo yani. Kwa hiyo ni kama vile yani chaka inaitwa Chandaizi hilo. Liko mtaa wa Venezuela.
Venezuela Chandaizi.
Venezuela Chandaizi yani from South Africa hiyo. Umeelewa bana? Kwa hiyo mwanangu yani kufika kule mimi nikakaa pale karibu tena miezi mitatu tena. Yani humo mwanangu chawa kama kawaida. Alafu na vile vile katika ile chaka hilo ni kwamba yani katika ile nyumba ile pale ikifika saa 12 kama wewe haujaingia kwenda juu basi wewe wote kutafuta sehemu ya kulala.
Watu wanakuwa wamejaa.
Mnakabana wenyewe kwa wenyewe kwenye hilo chaka.
Na hilo jengo anayomiliki ni nani?
Ilo hapo jengo alimilikiwa na mtoto, ilikuwa ni jumba tu la serikali au kama nyumba ilikuwa ni ya mtu tu, kwa ikai mtu haina umeme, haina maji. Yani humo muda wote polisi yani wanaingia, yani masaa yote Polisi wanaingia, bangi, gongo, vurugu zote, wanawake nini, wa Tanzania, wa Zimbabwe, wa Malawi, wa Kenya, mataifa yote yako humo.
Kwa hiyo jamaa alivyokuambia uingie humo ulikaa kwa muda gani?
Pale nikawa tena miezi 6 tena pale, nipiga miezi 6 yani kuoga shida. Umeelewa bana? Afu na hapo sasa ndo nikapewa sasa na mimi msingi wangu kwa kwenda kuuza ndau. Yani ndau kile unapewa ka place kile. Bwana mwanangu wewe hapa ndo ushaingia tena. Kama hujashika bangi bongo huko utajua mwenyewe. Hapa mwanangu una baba una mama au sio bwana? Kwa hiyo kazi huku ndo hii. Yani ndau ni kameza fulani kama kwa hapo unaweka pale sweet nini nini sigara karanga vikorokoro chungu nzima. Lakini kwa sisi wenyewe au wenyewe wa South Africa au hata polisi wa kule South Africa pale wanajua kabisa kwenye ile ndau yule ni mjomba, na mjomba maana wa South Africa wanajua ni Mtanzania. Ukisikia mjomba tu polisi waje akikuta mjomba maana yake ni Mtanzania. Kwa hiyo pale wao wenyewe wale polisi wale wanajua kabisa kwamba huyu mshikaji pale anakuwa na magendo. Umeelewa bwana? Kwa hiyo pale mwanangu nauza mimi pale ndau, yani saa 10 tu usiku mimi niko pale. Unajua wa South Africa waga wanawahi sana kuamka. 9:30 washaamka. Umeelewa vizuri bwana? Kwa hiyo na mimi utakuta mapema tu nishaamka pale nauza ndau yangu na nina magendo yangu pale nafanyaje? Nauza. Kulala kipindi hicho bado ninalala chaka sijapelekwa magetoni.
Sasa nani alikuwa anakupa ndau wewe uuze?
Ndau yule bari yangu King'ong'ole ambaye babangu au mlezi wangu wa South Africa, mimi namuita mlezi wangu kwa sababu ndo alionipokea.
King'ong'o. Ndio akawa anakupa uuze nini?
Ndau pale. Ndo niuze pale sigara, biskuti nini na kila kitu, lakini magendo vile vile yote ninayo pale.
Sasa katika magendo haikuwahi kuleta shida kati ya wewe na jamaa?
Shida imeleta pale, lakini sasa uzuri wa polisi wa South Africa muelewa. Hata kama kwa mfano ukifanya tukio, kama kwa mfano nani polisi wa South Africa akija hapa, akinikuta mimi na bangi, hadili na wewe wala hadili na huyu, anadili na mimi mwenye bangi, tofauti na hapa.
Okay. Wao walishakufumania na hizo hizo
Umeelewa vizuri? Walishawahi kunikuta na magendo, lakini wanadili na mimi tu mwenye magendo.
ukawa ushakuwa mzoefu.
Nishakuwa na mzoefu. Basi wakija wala haina shida, naongea nao, nawapa pale randi 50, randi 70, bwana leo bwana mjomba sina kitu leo, kwa hiyo chukue kitu fulani. Basi wanachukua wanaondoka zao, hawana shida kwa kweli yani. Lakini unapokuwa wakija pale wakikukuta na kitu, wanadili na wewe wewe tu, hawadili na mtu mwingine.
Hivi kipindi unafanya biashara ya ndau na tukitrace back huku nyumbani ulikuwa na biashara yako ambayo ulikuwa unaifanya na mpaka ukapata mafao. Hivi kati ya ile biashara ulikuwa unafanya nyumbani na hiyo ya ndau, sasa mimi naomba kujua kati ya ulipokuwa ukifanya kazi huko South Africa na hii ajira ya huku nyumbani, wapi unahisi ambapo kidogo ulikuwa kuna nafuu ya wewe kupata kipato?
Pale pana nafuu ya kupata kipato kwa sababu ukipata randi South Africa pale kwenye ndao, kwa sababu ukipata randi, mfano ukibahatika ukipata randi 5,000 kwa hapa Tanzania ni 1 million, randi 5,000 ya South Africa.
Wapi? South Africa?
Na unapata pale kwenye magendo, si unafanya biashara, unauza sigara. Unajua South Africa kuna baridi sana. Kwa hiyo wa South Africa wanapenda sana kuvuta sigara. Umeona, kwa ajili ya baridi. Na wanapenda sana kutafuna tafuna hizi sweet pipi hizi. Wanapenda sana. Kwa hiyo ina maana unauza tu, yani kwa siku pale kuuza hata yani randi 200, 300 ni kitu cha kawaida. Hata kama labda polisi wamekuja umeonga pale randi 50, wewe ukiondoka na randi 200. So kitu South Africa kula so issue.
Kumbuka kubonyeza subscribe hapo chini.